Kwa majina naitwa Allen William, ni mnufaika wa methadone, lakini kabla ya hapo nilikuwa ni mtumiaji wa dawa za kulevya aina ya heroin. Yaani utumiaji wa dawa za kulevya aina ya heroin kuna uingiaji tofauti tofauti. Mimi kipindi naingia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya nilikuwa sijui nini madhara ya heroin au athari za madawa ya kulevya. Lakini baada ya kuingia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya nimetumia sana. Kuingia kwenye dawa za kulevya sio kusema mtu anaingia tu direct, hapana. Nilianza hatua by hatua, nilianza na sigara. Kwanza nilianza na makundi hatarishi, yani yale makundi niliyokutana nayo yalikuwa hatarishi kwangu. Baadaye nilikuwa sijui kuvuta sigara, nikajua kuvuta sigara. Baadaye nilikuwa sijui kuvuta bangi, nikajua kuvuta bangi. Then nikaingia kwenye utumiaji wa dawa ya kulevya aina ya heroin. Pale nilipoingia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya aina ya heroin nilikutana na changamoto nyingi sana. Cha kwanza ilifika stage ikawa sio starehe kwangu, ikawa ni shida kwangu. Lakini nashukuru Mungu nilienda sober house, nyumba za kupata nafuu, sikufanikiwa jambo langu. Lakini tukawa tunaona kwenye vyombo vya habari wenzetu wakitoa ushuhuda kuhusu methadone imewasaidia. Na ukiangalia mtu anatoa ushuhuda ule active ambaye unamuona kabisa kwamba alivyokuwa anavuta dawa za kulevya mlikuwa wote, lakini baadaye anatoa ushuhuda kuhusu methadone. Na kweli ukiangalia kuhusu alivyobadilika, mabadiliko yake unaona kabisa kweli kabadilika, kafanikiwa lile swala. Lakini kipindi hiyo ina maana mimi niko Iringa, na Iringa pale kama unavyojua changamoto kubwa, hatuna dawa aina ya methadone. Lakini nilipopata huo ushuhuda uongo mbaya, ndo nikaamua sasa swala kwamba Dar es Salaam maisha ni magumu sana. Nikaona bora niende Mbeya, kutokana na Mbeya kama unavyojua vyakula ni vingi, wakulima ni wengi. Kwa hiyo nikashawishika kuja Mbeya. Na kweli nilipofika Mbeya 2020 nikaanza tiba aina ya methadone. Kufika pale nikasajiliwa, baadaye nikaanza dawa. Matumizi ya methadone kama unavyojua kuna hatua mbalimbali inabidi uzifuate, yani ujue wajibu wako ili haki zako uzipate. Kwa hiyo kweli nashukuru Mungu niliingia pale nikazijua taratibu na sheria za kuunganishwa na huduma ya mati, nikaingia kwenye methadone mpaka sasa hivi na miaka 3. Lakini nashukuru Mungu kupitia methadone nimepata mafanikio mengi sana. Nashukuru Mungu kupitia methadone nimepata mafanikio mengi sana. Nilikuwa katika maisha niliyokuwa naishi mimi sijawahi fikiria kuja kuishi na mwanamke wala kuja kuishi kupata mtoto. Lakini nashukuru Mungu kupitia methadone sasa hivi niishi na mke wangu, lakini sasa hivi nimepata mtoto wa kike na sasa hivi mtoto wangu ana mwezi mmoja na siku kama 10 na kitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kupitia methadone, kupitia huu mradi wa SETA, tunashukuru Mungu sana kutuletea hii methadone Mbeya hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa hilo, kutokana na methadone imetupa mafanikio mengi sana. Imetupa heshima nyingi sana. Tulikuwa hatuthaminiki, sasa hivi tunathaminika. Na kama unavyojua sasa hivi kitu kikubwa tunachoshukuru sana, serikali imetupigania sana. Yaani hata kama mtu ukiwa lock up una makosa mbalimbali, unatolewa kituo cha polisi, unaenda kupata dawa yako kama kawaida, kama una kesi unarudi unaendelea. Na tunashukuru kitu kingine, magereza wamepelekewa dawa. Kwa hiyo kupitia vitu kama hivyo tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana hii asasi ya SETA kutupigania namna hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tumevipata kupitia methadone, tumenufaika vingi. Tulikuwa tuheshimiki, tunaheshimika. Kuna sehemu mbalimbali imenifanya mimi niuiane na jamii. Mimi nilimpotezaga mama yangu kutokana na utumiaji wa dawa za kulevya, nilimpoteza mama yangu miaka 30 na kitu. Kama unavyojua utumiaji wa dawa za kulevya, unakimbia maisha ya nyumbani, wewe mwenyewe unakimbia maisha ya nyumbani, unaenda maisha ya mtaani. Lakini nimeishi miaka 30 sijaionana na mama yangu. Nilikuwa naishi tu na mama mdogo, lakini kutokana na utumiaji wa dawa za kulevya nilikuwa nimempoteza mama yangu. Lakini nilivyoacha, nilivyotumia hii methadone, nashukuru Mungu nimefanya jitihada za kumtafuta mama yangu, nimempata, na nashukuru Mungu mama yangu alinipokea vizuri na maisha yanaendelea. Kwa kupitia methadone nashukuru Mungu sana, vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifanyi leo hii navifanya. Tukio ambalo sitalisahau maishani mwangu, mimi ni mwizi wa mfukoni, nilikuwa ni mwizi wa mfukoni. Kwa hiyo nikawa nimemwibia mtu mfukoni. Yule mtu baada ya kushtuka, zilikuwa ni hela, zilikuwa kama 700,000. Baada ya kushtuka, ina maana mimi kutokana na rosto niliyokuwepo nayo, nikawa na force sasa nisimrudishie hela zote. Nikawa na force nimrudishie hela nusu. Na yule mtu baada ya kuhesabu zile hela akaona nusu, na ile nyingine nikawa nimeipoteza. Ina maana walinisearch, walinivua nguo, lakini ile hela nikawa nimeificha mwilini mwangu mumu, lakini pasipo wao kuiona. Lakini yule mwenye mali, ina maana alishauti kile kitendo kwamba hapana, hela yangu mimi haikuwa hii, kwa nini nimerudi nusu? Kwa hiyo pale kama unavyojua kwenye raia wengi kuna mengi, ina maana wengine pale wakawa wanasema apelekwe kituo cha polisi, wengine achomwe moto wamezoea, wengine hivi na hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku nikajikuta sasa nimewekewa yale majani ya miti yale ya mti Ulaya makavu.
Yaani nilivyowekewa ndani, nilivyowekewa kwenye mwili wangu, ina maana kikawashwa kiberiti, ina maana kile kiberiti, nashukuru Mungu, ikaanza mvua ile ya rasharasha. Kutokana na mvua ile ya rasharasha, ina maana pale kuna msamaria mwema ndo akapiga simu polisi, ndo askari wakawa wamekuja na uokozi ukatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika maisha yangu sitasahau.
Hiyo ilikuwa ni wapi na mwaka gani?
Ilikuwa ni Mbeya hapa hapa, ilikuwa ni Mbeya hapa hapa Uyole, Uyole lelini kule Isyesye kule lelini.
Ale ni wewe katika.